Jumla ya shilingi milioni 509 za asilimia 10 za mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo imenufaisha vikundi 19 vya kina mama, vijana na wenye ulemavu. Akizungumza na Pwani Media mara baada ya kukabidhi hundi ya kiasi hicho cha fedha, mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Mheshimiwa Shaibu Ndemanga ametoa wito kwa vikundi hivyo kurejesha mkopo huo ili vikundi vingine viweze kukopeshwa.
Wito wangu kwa waliokopeshwa wote ni kuhakikisha kwamba wanapambana kuhakikisha kwamba mikopo hii inalipwa, wanarejesha mikopo hii, kwa sababu tuna imani wanaohitaji ni wengi, pesa hizi hazitoshi. Wao watakapokuwa wanarejesha itatoa nafasi kwa wengine pia kukopa. Lakini wamenihakikishia wana vikundi wote kwamba wamejipanga kuhakikisha kwamba wanalipa, na kwa sababu kabla hatujawakopesha wana vikundi hawa tumewapitisha kwenye mafunzo maalum ya namna ya kufanya biashara kulingana na biashara ambayo yeye ameombea mkopo.
Wanawake tuje kwenye halmashauri zetu, tuwe na subira, tutakopeshwa awamu kwa awamu, lakini mikopo ipo na haina riba. Lakini licha ya mkopo wa 10% ya halmashauri, katika salamu zangu nimesema fursa zingine ipo, mkopo wa mfuko wa wanawake kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Zipo uwezeshaji kupitia taasisi zetu za fedha na taasisi zingine, VETA, SIDO na kadhalika.
Afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya Bagamoyo Zuena Ngere ameeleza kuhusu vikundi ambavyo vimepata sifa ya kupata mkopo huo ambao hauna riba.
Vikundi ambavyo vimekuwa na sifa na vimeweza kupata mkopo ni jumla ya vikundi 13 vya wanawake ambavyo vimepata milioni 247, na vikundi 6 vya vijana vimepata milioni 248, na vikundi na watu wenye ulemavu watatu ambao wao wamepata milioni 13. Kwa hiyo hiyo yote imepelekea kwamba mikopo ambayo tumeitoa kwa awamu ya kwanza kwa maana ya uzinduzi toka baada ya kusitishwa iwe ni shilingi milioni 509, na mpaka sasa hivi kuna kiasi zaidi ya milioni 500 imebaki kwenye akaunti ambayo tunatarajia kuendelea kuikopesha tena. Kama nilivyosema kwamba hii ni awamu ya kwanza, kwa hiyo tutaendelea kukopesha tena awamu nyingine na nyingine na nyingine.
Tunawashukuru sana kwa kutuona vijana, na tumezungukwa na fursa nyingi sana katika jamii zetu, lakini tusingeweza kuzitumia hizo fursa bila kuwezeshwa. Kwa hiyo kupitia serikali tunaweza sasa kuziangalia hizo fursa na kuzifanyia kazi, na sisi tuna ajira ambazo zinatusaidia kuwezesha maisha yetu.
Mtazamaji, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media News. Pia bonyeza alama ya subscribe hapo chini, like, share na kucomment. Kutoka hapa katika halmashauri ya Bagamoyo mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.